Inakuwaje ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Varado Online TV? Matumaini yangu popote ulipo na tupata vizuri kabisa kama umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo ni unyama. Bana, sauti ambayo unasikia si mwingine ukiniita Mr. Baro au ukiniita Crush dadako, hapo inatosha sana. Bila kusahau ambaye aliyopo nyuma ya kamera ambaye anafanya tuonekane kama hivi tunavyoonekana ni Just Pro. Au sio? Mimi upande wangu huyo ambao tupo naye ni mtu fulani ambao ukimuona kwenye kamera zetu ama kwenye headquarters zetu za Varado Online TV ni mara kwanza kuonekana, lakini mimi nitamfanya azidi kuonekana kupitia hapa hapa Varado Online TV. Kikubwa tu tumeshaliongelea, nadhani umesha subscribe au sio? Bro, vipi?
Au tawala imenyoka.
Unyama bana, tofauti na jina ambalo nafahamu mimi Sam, kuna jina lingine ambalo limeongezeka hapo kati.
Yeah.
Lipi hilo?
Melody.
Melody. Kwa nini umeamua kujiita Sam Melody?
Yani Sam TZ Melody.
Sam TZ Melody.
Yani melody ni kitu ambacho kinakaga kwenye ngoma, kwenye mashairi.
Right.
Mashairi bila melody hawezi kawa wimbo.
Yeah. Right. Ni kitu gani ambacho wewe unajitofautisha nacho na wale wengine ambao wanajiita melody ama wale ambao wanahisi ngoma zao zina melody nzuri?
Utofauti upo kwa sikio la mtu atakaosikiliza.
Yeah.
Basi. So mimi eti naweza nikajitofautisha na watu wengine, hapana.
Yeah.
Utofauti upo kwa sikio la mtu atakayesikiliza.
Yeah. Right. Wewe kama wewe ni mziki wa aina gani ambao unapendelea kufanya tofauti na R&B?
Baibuda.
Baibuda. Baibuda ni mziki wa aina gani? Pengine kwa wale ambao wanatuangalia kwa sasa hivi hawajui masuala ya mziki, wanajua tu R&B slow na hip hop. Hiyo Baibu kama ndo mimi mwenyewe sifahamu. Okay.
Baibuda ni aina fulani ya muziki ambao anaimba Mbosso, anaimba Slam.
Yeah.
Wasanii wengi hususan wale wasanii wa Zanzibar ndio wanafanyaga Baibuda sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama wimbo wa mwisho ambao Mbosso ametoa hapo ya kupenda ni Baibuda.
Yeah. Right. Kwa nini wewe umeamua kupitia nyayo za Mbosso ama kupitia nyayo za watu wa Zanzibar kule?
Ya, umeniuliza aina gani unapendaga kuimba sana.
Right, na nakumbuka swali langu ambalo nimekuuliza. Na kwa nini umeamua kupitia zile nyayo wewe kama wewe?
Mimi kama mimi ndo nimeona kama ndo kitu ambacho kipo ndani yako sana. Kwa maana mimi ukiniweka kwenye Baibuda bro, kunipindua ni vigumu kidogo.
Yeah. Au sio? Okay. Kuna swali moja ambalo wamesipendai kuuliza lakini imenibidi nikuulize. Okay? Ukizingatia watu wa Zanzibar, sasa vijana wa Zanzibar na wao wameshachukua muonekano wa Zanzibar, umeshaamua kufuata nyayo za Zanzibar. Wewe kama wewe upo kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Mimi bro nipo single.
Yeah.
I swear nipo single.
Yeah.
Yeah, mbele ya kamera kabisa tena naongea kwa sauti kubwa, nipo single.
Yeah. Yeah.
Sina mtu ya.
Right. Juu umevaa kitu chekundu na chini hapa kidogo kuna kitu chekundu. Ukizingatia tupo msimu wa Red Valentine Day, na unapokuja kuniambia swala nzima la kuwa wewe upo single na wakati unafuata nyayo za kina Mbosso Khan, nyayo za watu wa Zanzibar, hapo unakuwa umeniweka pabaya kabisa mimi kama mimi, na pengine wale mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi na yule ambaye pengine angehitaji kuingia na wewe kwenye mahusiano ama tayari ameshakuwa kwenye mahusiano na wewe, sema wewe ndio unamkatisha tu, unasema upo single, unadhani anajisikiaje?
Nafikiri hayupo mtu huyo.
Yeah.
Hayupo. Mimi nafikiri nilikuwa kwenye mahusiano kabla sijatambulishwa bana Punga.
Yeah.
Hapo nilikuwepo kwenye mahusiano, ule mahusiano yangu yalikuwa hayajulikani yanahusiana na nini, kwa maana kipindi hicho nilikuwa chakala.
Yeah. Yeah.
Tupa yenyewe ilale ile. Kwa hiyo demu alikuwa anazingua kinyama.
Yeah.
So kukosa hela yangu mimi ikasababisha niachike.
Au sio? Wanaume wengi nadhani tunaachika kukosa hela. Nadhani wenye hela wanaenjoy na mademu, na ukizingatia sisi wengine ambao tuna muonekano hatuna hata hela, kupata mademu ndo shida.
Kinyama. Ya mwanangu.
Au sio? Tuzungumzie swala nzima la Wanaponga. Kabla hujaingia kwenye kundi la Wanaponga, kuna kundi lingine ambalo ulikuwa unafanya mziki huko mpaka ukaja kuingia kwenye kundi la Wanaponga, ama ulikuwa unajitegemea wewe kama wewe hapo awali?
Mimi nilikuwa najitegemea mimi kama mimi, ila kabla ya nilikuwa na create watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanaweza kafika nyumbani wanapiga tizi pale. Kwa hiyo likawa kama kundi fulani, kama lebo ambayo ina msimamizi.
Yeah.
Ila mimi ndo nilikuwa naongoza.
Yeah.
Tunaweza tukaimba hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi.
Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Right. Mpaka ukaja kujipata kuingia kwenye family ya Wanaponga. Okay, na wakati huku nyuma wewe wana walikuwa wafika nyumbani, mnapiga nao story, mnapiga nao mazoezi. Wana walichukuliaje swala hilo la wewe kuingia kwenye family ya Wanaponga na huku umewaacha wana ambao walikuwa wameshakuzoea?
Sijawaacha, wamejihisi vizuri kwanza wenyewe na sijawaacha bado.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana Kuja kwangu huku na wenyewe wananufaika kidogo. Kwa maana kama na uwezo wa kuingia studio nifanye kazi, kuna mmoja mmoja na mvuta tunafanya naye collab. Sema ndo bado sijaanza kuposti kazi zangu nyingi tofauti na ile moja tu Alube ambayo ipo kwenye channel yangu mimi, Sam TZ Melody Alube. Ni kazi moja tu ndo bado imepanda kwenye channel yangu. Ila kuna kazi zingine ambazo nimeshawavuta vuta tumefanya nao kazi, nafikiri na wenyewe vipaji vyao vitaonekana. Kama mimi kidogo watu wamoja wameshaniona.
Yeah. Right. Mimi nataka tu share experience ama tu share furaha ile ya kwanza kabisa unatafutwa na CEO ama siku ya kwanza kuingia studio na family ya Wanaponga. Okay? Na ukajihisi bana leo nimekuwa kwenye family ya Wanaponga. Nataka tushare kidogo ile experience na furaha kidogo ambayo uliyoipata wewe kama wewe. Ulijisikiaje siku ile?
Siku hiyo machozi yamenishuka kabisa, yamenitiririka kinyama. Kwa maana nilikuwa sijategemea. Nikutane na Follow tufanye naye kazi, nikutane na Fisi tufanye naye kazi. Au Brother DM nikae naye sehemu tuongee. Kwanza kipindi hicho nilikuwa nafikiri Brother DM ni wa Marekani. Kwa Brother DM yupo humu, ndo management yetu ambayo inatusimamia kwa hapa kipindi hicho. So kile kitu cha kuwakutanisha au na mimi nikutane nao, tukutane nao, twende tukae sehemu moja tuingie studio. Hicho kitu yani niliingia chemba kwanza nikakaa, machozi yakanishuka, nikasema yes. Moja ya ndoto yangu imeanza kutimia. Kwa maana nimeshakuwa na uwezekano wa kuingia studio na kufanya video.
Bana, mimi sitaki turefushe mambo mengi sana. Kwa kuwa wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi mngetaka kujua mambo mengi kutoka kwa Sam TZ mpaka kuingia Wanaponga, na kidogo tumesha share experience ama furaha kidogo ambayo aliyoipata siku hiyo. Yeye mwenyewe alikuwa aamini kama DM ni mtu ambaye tupo naye hapa, brother DM ambaye tupo naye hapa kwetu nyumbani tunaishi naye, alikuwa nadhani mtu wa huko manchi ya tatu, yani maandishi matatu, lakini akaja kumuona ni waomu kwetu nyumbani. Nadhani alisikia furaha ya tofauti kabisa. Pengine unaweza kujiuliza furaha alipataje furaha bana nini na nini? Pengine alipata zaidi ya furaha ya ile ambayo unaipataga wewe kama wewe. Mimi sitaki tukokote maneno mengi sana. Mimi nitamtafuta siku nyingine ili tupige naye story wakati tumetulia chini, kwa kuwa leo nimemfuata yani ilikuwa ni ghafla ghafla tu. Ndio maana nikamkutanisha njiani bana, nikamwambia oya tupange moja mbili tatu ili tupige story kidogo, lakini nitakuletea siku nyingine yeye, au sio? Pengine una jambo la kufunga nalo siku kama ya leo.
So la kufunga nalo, ningewaambia watu wanaotazama interview sasa hivi wazidi kufuatilia TV yetu hii, sijui inaitwaje, Varado Online TV. Wazidi kufuatilia na kusubscribe na tuzidi kuwa pamoja ili tufike malengo ambayo tunapoelekea. Na hivi soon na kazi yangu ambayo nitakayoachia inaitwa Pole X, ni singeli kwenye chaneli yangu Sam TZ Melody.
Au sio? Bana, mimi kama nilivyowaahidi, nadhani ameshatoa neno lake la mwisho, na suni kuna kazi yake ambayo inayokuja ya singeli kabisa. Ni mtu wa pwani huyo hapa, nadhani atapoa, au sio? Ndio maana nikamwambia mimi tutakuja naye tena. Ndio maana tukutaka tukokote maneno mengi sana wakati najua kuna kazi ambayo inakuja. Kikubwa tu hakikisha umesha subscribe, ingia kwenye subscribe yake ya Sam TZ Melody kule uende kwa sabu, bila kusahau kusabu channel yetu hii hapa ya Varado Online TV. Hapo utakuwa umefanya unyama unyama sana. Mimi naitwa Mr. Baro ambaye nafanya sauti kama hii. Tukutane panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. See you at the top.